Mmoja wao alikuwa pale Mabatini. Mabatini pale ni wilaya gani? Ni Nyamagana. Alikuwa Nyamagana. Wanapapenda sana Nyamagana. Alikuwa Mabatini. Mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu. Kama ingekuwa tunatoa shahada ya uongo, kwa kweli mtu wa kwanza wa kupewa shahada ya juu kwa uongo angekuwa Tundu Lissu. Kwa sababu anasema uongo kila siku tangu asubuhi mpaka jioni. Juzi alipokuwa Mabatini, watasema huyo Wasira naye alikuwepo Mabatini. Siku hizi dunia ndogo. Tena nimemsikiliza nikiwa nje ya nchi. Nikasema Tundu Lissu huyu nitaenda mimi Mwanza kumjibu. Anasema Mama Samia amewadanganya juu ya nini kitu kinaitwa maridhiano, lakini kila kitu ambacho wametoa ushauri kilikataliwa. Anasema Tundu Lissu. Nataka niwaambie wananchi wa Buhongwa, niwaambie watu wa Mwanza na wa Tanzania kwamba maneno haya ni ya uongo, kwa sababu alianzisha mazungumzo na vyama vya upinzani na vyama vya siasa ni Mama Samia. Aliita vyama vyote Dodoma kuzungumza nao. Chadema wakakataa kwenda, wakasema wao hawaendi. Vyama vyote vile vikaenda vikaunda kitu kinaitwa kikosi kazi, kitazame mambo ambayo yanaweza yakafanyiwa marekebisho. Chadema hawakwenda, walikataa. Wao wakasema wanataka special privilege, wanataka wao wazungumze na serikali, wao na serikali au CCM. Mama Samia akakubali, akaunda jopo la watu watano wakiongozwa na Kinana, na wao Chadema wakaleta watu watano wanaongozwa na Freeman Mbowe, wakakutana kujadili matatizo ya Chadema. Chadema wakaleta mambo 11, lakini wakasema wajadili kwanza matano. Wakielewana matano ya kwanza, basi waende la sita. Yakaja matano, nitawaambia maneno ya matano walioleta Chadema. Wakasema la kwanza, kulikuwa na watu wao 400 walikuwa wamefanya fujo wakati wa uchaguzi wa mwaka 20, na walikuwa na kesi mahakamani, na wengine walikuwa wamefungwa. Wakasema wanaomba ili turidhiane, wale waachiwe, na ikiwezekana serikali iwafutie kesi. Kesi za watu 400 wa Chadema zilifutwa, na waliokuwa wamefungwa kwa mamlaka ya rais. Kwanza katiba inampa uwezo wa kusamehe hukumu iliyotolewa na mahakama. Mwenyekiti wewe mwanasheria, ndiyo kwamba ukihukumiwa kufungwa, hata ukihukumiwa kunyongwa, rais ana mamlaka ya kusema nimekusamehe. Akatumia mamlaka hayo akawasamehe watu wa Chadema waliokuwa jela wakatoka. Mtu anayefanya hivyo ni mdanganyifu, sio mdanganyifu. Wote waliachiwa, walibaki watu watatu waliokuwa wamehusika na kesi za mauaji kule Njombe na Pwani. Wale wengine wote wakaachiwa na wako nje na ni mashahidi wao. Hii ilikuwa hoja ya kwanza ya Chadema na namna ilivyoshughulikiwa. Hoja ya pili, walisema watu wao waliokuwa wamekimbia wako nje ya nchi waruhusiwe kurudi bila masharti na waishi kwa amani. Tukakubali. Ndio maana mnawaona huku, kwani mmeona wanafuatwa fuatwa na nani? Sasa alikuwa hapo anatukana hapo wapi Mabatini, ulimsikia kuna na polisi walikuwepo, anamwacha tu, nadhani wamemzoea nao.